Upendo wako Mungu ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Wasaa huu mzuri ninamwinua mwalimu azungumze na sisi usiku huu. Bwana utasema nasi. Tujalie maneno ya hekima, busara na neema kutoka kwako. Roho wako Mtakatifu azungumze na sisi, usitupungukie wala usituache. Tunaamini Mungu uko na kusudi na maisha haya, uko na kusudi na ndoa za watu hawa, uko na kusudi na uzao wetu. Ukawe pamoja nasi katika kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tukae. Pigia makofi basi mwalimu wetu wakati anakuja. Asante sana mwalimu, karibu. Mwalimu karibu. Karibu sana.
Asante. Barikiwe sana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama idadi yetu inazidi kuongezeka au kupungua. Lakini natumai mnanufaika na mafundisho ambayo tunapata. Kabla sijaanza, napenda kuanza kwa kuuliza swali. Tuna mic nyingine? Haya, iko wapi? Iko wapi? Haya, kaa nayo hapo. Nataka kuuliza, kuna kitu ambacho katika kufundisha tunaita feedback. Feedback ni nyinyi inaitwa mrejesho kwa Kiswahili ama inaitwaje? Feedback inaitwaje kwa Kiswahili? Mrejesho. Sasa ningependa watu wawili watatu hivi waniambie tangu tuanze neno moja ambalo kwako limekuwa la faida. Hebu niwaone hawa watu wawili watatu. Namuona mjumbe ameingia leo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Asante. Haya. Kwa semina kuanzia tulipoanza mpaka jana, neno moja ambalo umelipata na kwako likakuzungumzia ama likakusaidia. Nyosha mkono. Nataka watu watatu. We, mbona uone huyo dada yangu hapo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi neno niliojifunza ni jana ulivyozungumzia habari ya ndoa kwamba hapo awali ndoa haikuwa hivyo. Maana nilikuwa sijawahi kufahamu, tulikuwa tunasikia story nyingi kwenye Biblia kwamba watu walikuwa wanaoa wanafanya hivi, kumbe hiyo ni baada ya dhambi. Kabla ya hapo mambo yalikuwa vizuri. Asante.
Asante. Asante sana. Haya, kuna mwingine hapo kwa kompyuta hapo.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi pia nilijifunza kwenye ule mfano ambao uliutoa kwamba kuna mtu alikuwa anauliza swali akasema kuna ndoa moja ya akasema binti na kijana, ukawa umemkatisha ukasema ndoa sio binti na kijana, ni mwanamke na mwanaume, kwa maana ni watu waliokomaa kifikra, lakini pia inabidi wawe wa jinsia mbili tofauti, lakini pia ni wawili tu, yani ni mke na mume. Kwa nafikiri hiyo iliweza pia kujibu maswali mengi ya kuhusu ndoa. Kwa maana wanasema siku hizi wanasema kuna mzazi mmoja na mzazi mbili na mengine. Nafikiri hiyo tafsiri imekava mambo mengi ya kuhusu ndoa. Asante.
Asante. Haya, tupate mwingine wa mwisho. Unachukua tu jambo ambalo kwako lilikuwa la baraka ukajifunza, na hiyo inanitia moyo na mimi napoendelea kufundisha najua kwamba kuna kitu watu wanafaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilichokifunza ni kwamba ndoa sio swala tu la kufungishwa pale. Ndoa ya Kikristo sio swala tu ya kwamba nimefunga ndoa kanisani. Hiyo sio ndoa ya Kikristo. Hiyo ni harusi ya Kikristo. Lakini ndoa ya Kikristo ni yale maisha sasa. Baada ya kufungiwa, je, mnaishije? Hiyo ndio inaweza kusema ndoa yako ni ya Kikristo ama ni ya kitamaduni ama ni ya kisasa.
Ndio.
Asante sana. Kwa hiyo unaweza ukafanya harusi ya kanisa, lakini ndoa yako ni ndoa ambayo sio ya Kikristo. Hiyo ni harusi tu, sherehe ya siku moja, lakini maisha yako ya ndoa sio ya Kikristo. Haya, tupatie mmoja wa mwisho. Nimeona wawili. Wewe Festo ulikuwa umenyosha mkono ama ulikuwa unajikuna?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kilicho nibariki sana kwangu ni ile msingi wa somo kutuchanganulia aina tatu za ndoa. Mimi ulinibariki kujua kwamba kuna ndoa ya kitamaduni, lakini kuna ndoa ya kisasa, lakini kuna ndoa ya Kikristo. Baada ya kupata hayo mambo matatu, umenijengea ufahamu mkubwa sana wa somo la ndoa, na umeniendelea kunipa utafiti wa kujua kwamba ndoa ya kisasa ikoje na ndoa ya kitamaduni ikoje na ndoa ya Kikristo ikoje. Hilo ndio nilielewa sana na kunijengea ufahamu mkubwa.
Asante sana, asante. Haya, njoo hapa tumalizie hapo. Hapo karibu na mjumbe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilijifunza pia kwamba huwezi kuwa na ndoa nzuri kama dhambi ndani ya ndoa inazidi kuongezeka. Lakini pia nimejifunza kadiri mwanandoa anavyozidi kujitakasa, au ndoa, yani mimi mwanandoa anavyozidi kujitakasa ndivyo yani kadiri ninavyozidi kujitakasa na kumkaribia Mungu ndivyo ndoa inazidi kuwa takatifu.
Amina.
Asante.
Asante sana. Tuwashangilie hao ambao wametupatia masomo ambayo wamejifunza. Jioni ya leo nataka kuzungumza kuhusu kuheshimu ndoa. Kitabu cha Waibrania sura ya 13 na mstari wa 4 ndo tunaanzia. Waibrania sura ya 13 na fungu la 4. Katika Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mungu alibariki neno lake. Alafu kwa haraka twende kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 20. Nikianza kuzungumza sitasoma soma vitabu sana. Kwa hivyo nataka kusoma alafu tuanze kujifunza. Mwanzo sura ya 20 mstari wa 3. Mwanzo sura ya 20 mstari wa 3. Biblia inasema, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyo uliyemtoa, maana ni mkewe mtu. Bwana alibariki neno lake. Ndoa inapaswa kupewa heshima zote, na ukishajua mtu ni mume au mke wa mtu, heshima ianzie hapo. Heshima ianzie hapo. Ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote pamoja na wanandoa wenyewe. Sasa wewe mwenyewe uheshimu ndoa yako na mwenzako naye aheshimu ndoa yake, pamoja na wazazi ambao waliwazaa nyinyi. Wakiona mtu ameshaoleka ama mtu ameshaoa, waanze kuheshimu hilo, wasiwe wanaingilia sana na kuwahangaisha. Kwanza tutangulie kwa kuelezea ndoa ni nini, ili tunapozungumza tuzungumze tukiwa na ufahamu. Ndoa kwa Kiingereza tunasema marriage is a lifelong commitment. Ndoa ni kujitoa kwa maisha yako yote. Yaani neno commitment sijui neno nzuri zaidi la Kiswahili, unajitolea kabisa kwenye ndoa hiyo maisha yako yote. Haujitolei kwa miezi 6, mwaka mmoja, miaka 5 au 10. Ukijitoa kwa ndoa umejitoa miaka yako yote na maisha yako yote. Na lazima tuelewe ndoa hivyo.
Pili, ndoa ni agano. Agano katikati ya mwanamume na mwanamke na Mungu. Wengi wanafikiria ni ndoa ni agano katikati ya mwanamume na mwanamke peke yao. Ni katikati yenu nyinyi wawili na Mungu. Na mambo ambayo mtu anaapa, ahadi, nadhiri ambazo mtu anatoa, anazitoa sio tu kwa mwenzako, lakini unazitoa kwa Mungu pia. Kwa hivyo ndoa ni agano. Natumai kabla hatujamaliza tutaweza baadaye katika semina nyingine kulinganisha namna mbili za ndoa. Moja ni ndoa ya agano na nyingine tu ni ndoa ya mapatano tu, ama kwa Kiingereza tunaita contract, kandarasi. Yaani ni kama uko hapo tu kwa kipindi fulani. Tutaziangalia, na kule kwa wazungu ni nyingi sana ndoa ambazo ni kama kandarasi ya muda tu mfupi. Alafu tukizungumza juu ya ndoa, jamani, tunazungumza juu ya ndoa katikati ya mwanamume na mwanamke, na miaka tuliyomo lazima tufafanue vizuri na ieleweke. Hatutambui ndoa katikati ya mwanamke na mwanamke mwenzake, hatutambui ndoa katikati ya mwanamume na mwanamume mwenzake, ili tunapozungumza tuweze kueleweka. Ninataka nijibu maswali mawili ama matatu alafu tumalize. Swali la kwanza ni kwa nini ndoa iheshimiwe? Kwa sababu maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hivyo kila mtu anapaswa kuheshimu ndoa. Mahali popote unasikia pana ndoa na wewe ni mtu. Mradi tu wewe ni mtu, si mnyama, wewe ni mtu. Ukisikia hiyo ni ndoa, unaiheshimu. Unaiheshimu. Kwa nini ndoa iheshimiwe na watu wote? Mambo matatu kwa haraka. Ndoa tumeagizwa iheshimiwe na watu wote kwa sababu kama vile tulisema jana, kwanza ni ndoa ni wazo la Mungu. Ndoa ni wazo ambalo lilitoka katika moyo wa Mungu, katika fikra za Mungu, akaweka hilo wazo. Kwa hivyo kile ambacho Mungu alikiwaza alafu akakitengeneza lazima kiheshimiwe. Usipokiheshimu unakichafua. Pili, ndoa iheshimiwe na watu wote maana ni takatifu. Sasa usipoheshimu ndoa unaichafua, unachafua kitu kitakatifu, kitu kitakatifu. Kwa hivyo ndoa inaheshimiwa maana ni wazo la Mungu, na pili kwa sababu ni kitu kitakatifu. Lakini tatu, ambayo ndiyo yangu ya mwisho, ndoa lazima iheshimiwe kwa sababu ndiyo msingi wa jamii. Ndoa ndiyo msingi wa jamii. Jamii nikiwa na maana ya society. Najua jina jamii, neno jamii linaweza tumika mara mbili ama tatu hivi, lakini ikimaanisha society, jamii pana. Ndoa ndiyo kiungo kile kidogo kabisa cha kanisa, ndoa ndiyo kiungo kile kidogo kabisa cha taifa, ndoa ndiyo kiungo kile kidogo kabisa cha ukoo. Pasipo ndoa hakuna vitu hivyo vyote. Na watu wanakuwa familia moja, ama watu wanaunganishwa katika familia moja na vitu viwili. Familia moja huwa inaunganishwa na damu, kwa damu, nyinyi ni watu wa damu moja, ama inaunganishwa kupitia kwa ndoa. Ndio mkuwe familia, lazima muwe aidha mmezaliwa kwa mtu mmoja, kwa hivyo mna damu moja, au mmeunganishwa kwa ndoa. So ndoa iheshimiwe, maana ukiharibu ndoa ni kama umeanza kutoa tofali moja moja hapa kwenye hili jengo. Baada ya muda hakutakuwa na jengo. Ndoa ikiharibika, familia inaharibika, familia ikiharibika, taifa litaharibika. Ukiona watu ambao wanataabika sana, wengine ni watoto wa kurandaranda mitaani, wengi wao walitoka kwa familia ambazo ziliharibika. Mama na baba yao wakatengana, sasa mtoto huyu anahangaika. Ukiona makahaba, wengi wa makahaba hao walizaliwa kwa familia ambazo maisha ya familia hayakuwa mazuri. Ha? Ukiona majambazi wamezaliwa pia kwa familia. Kwa hivyo lazima ndoa iheshimiwe. Hiyo ndoa ikiheshimiwa, familia hiyo itakuwa vizuri na jamii yote itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Swali la pili ambalo nataka tujibu ni kwamba ina maana gani kuheshimu? Na neno heshima nimechukua muda kujaribu kutafuta maana yake. Unajua watu wengi wanatumia jina ni heshimu. Unasikia mwingine anasema tuheshimiane, mwingine anamwambia mwenzake hauna heshima. Lakini tukizungumza kuhusu kuheshimu tuna maana gani, ili tuweze kujua ina maana gani tukisema tuheshimu ndoa. Kuheshimu kuna maana kama ifuatavyo. Moja ni kupatia mtu ama kitu thamani. Kukipatia thamani, value. Unapoheshimu unaweka thamani kwa kitu, value. Unakipatia thamani kubwa sana, unakithamini kitu. Na kuweka thamani pia nilifuatilia nikaona kuweka thamani ni kama kuweka bei ya kitu. Kama vile unaweza uliza nguo hii ni ya pesa ngapi? Aha, na hiyo nyingine ni ya pesa ngapi? Aha, na hiyo nyingine ni ya pesa ngapi? Unaanza kuiwekea thamani, value, bei. Kwa hivyo ndoa inafaa iwekewe thamani ya hali ya juu. Ukiwekea ndoa thamani yake, basi unaiheshimu. Ukiweka thamani ndogo kwa ndoa, hauiheshimu. Sema amina kama unanipata. Cha pili, kuheshimu ina maana ya kutambua. Kutambua thamani ya kitu. Nilitafuta, kuna wakati nilikuwa nahubiri mahali ambapo mtu alikuwa ameenda kuonyesha heshima na shukrani kwa wazazi wake. Kwa hivyo akaniomba niende nikahubiri kwenye sherehe hiyo. Sasa nikawa na muda tu wa kutafuta kujua kuheshimu ni kufanya nini. Ya kwanza nimesema ni kuwekea kitu ama mtu thamani. Unamwekea thamani. Na ningependa niseme hivi kwanza kabla hata sijaenda kwa ya pili. Kuweka thamani ina maana kuwa yawezekana mtu mwenyewe ama kitu chenyewe kikawaida hakina thamani, lakini wewe unakiwekea thamani. Na nilikuwa natoa mfano mmoja, unaweza ukawa na baba mlevi, na ulevi hauna adabu. Watu wakishalewa hawana adabu, na pia walevi hawana break. Hawana break kwa mdomo, hawana break katika kujisaidia. Anaweza akajisaidia tu pale kwenye mavazi yake, anaweza kuongea chochote, na huyo ni baba yako, na wewe ni mtu muungwana unaheshimika, lakini baba yako ni mlevi, hana adabu, anaongea maneno mabaya ya kuaibisha. Hungependa aongee mbele ya watu kwa sababu atakuaibisha. Labda wakati mwingine anajikojolea, anaanguka kwenye mtaro, kwenye matope, anakuwa mchafu, na bado ni baba yako. Sasa halafu wewe unampata baba yako ameanguka kule kwenye mtaro, amejichafua kabisa, anatukanana, alafu kuna watoto wamemzingira wanamcheka cheka ovyo ovyo, alafu unawaonya, ikiwezekana unawatandika, alafu unawaambia nisione mtu tena anamkosea heshima, alafu unamnyanyua baba yako amejikosea heshima, lakini wewe unamwekea thamani. Unamwekea thamani, unamuonyesha kuwa yeye ni wa thamani sana, unamnyanyua, unatembea na yeye pole pole, unampeleka mpaka nyumbani. Basi ukifanya hivyo umemheshimu baba yako kwa sababu umemwekea thamani. Sema amina. Na vivyo hivyo ndivyo mtu anafaa kufanya katika ndoa yake. Ikiwa mume wako ama mke wako unamheshimu, unaweza kumwekea thamani. Yawezekana mwenyewe hana hiyo thamani kwa sababu ya tabia zake ama mwenendo wake ama maisha yake vile yalivyo, ama hana elimu, kwa hivyo hawezi kuheshimiwa, ama hata mwenyewe ni wale watu ambao wanakuwa na kitu tunaita kwa Kiingereza low self esteem, anajidunisha mwenyewe, huwa anajidharau, hajiamini, hawezi kuongea mbele ya watu kwa ujasiri. Lakini wewe ambaye mumeoana na yeye unamwekea thamani mpaka watu wanajua ni mke wako. Baadaye anajiamini, anaanza kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutoa heshima ama kupeana heshima ni kuweka thamani. Lakini pia, na hiyo ndio nilikuwa nataka kuja kuzungumza juu yake. Ya pili, Kuheshimu ni kutambua thamani iliyoko ndani ya mtu ama kitu. Tayari thamani ipo na wewe unaitambua. Unaanza kutambua thamani ya huyu mtu. Bila yeye nisingelikuwa vile nilivyo. Bila yeye kuna mambo mengi yangeharibika. Bila yeye mimi ningekuwa bado kijijini. Akanioa, akanileta Geita, na mambo yakabadilika kuanzia hapo. Yeye ni mtu wa thamani kwa maisha yangu. Kwa hivyo unatambua thamani ya mtu maishani mwako, na hiyo ni heshima. Yesu asifiwe. Usifike mahali unajipiga kifua, unaona kwa sababu wewe ni mwanaume na wewe ndio unalipwa mshahara mkubwa, kwa hivyo sasa mke wako ni wa kuhurumiwa. Ni wa kuheshimiwa, sio wa kuhurumiwa. Wewe kama ungekuwa umejitosheleza hungeoa. Ungekaa peke yako, unawekelea hela zako hapo zinakupikia, unawekelea hela zako hapo zinakufulia nguo, unawekelea hela zako hapo zinakuzalia watoto. Hizo hela zenyewe tu unaziweka kile kitandani, alafu unakuta katoto asubuhi kametokea. Lakini hukufanya hivyo. Sasa yawezekana mkeo hajasoma, yawezekana hana hela nyingi kama wewe, yawezekana mambo yote ambayo unatamani hana mengine, lakini bado ana thamani kubwa maishani mwako. Kwa hivyo heshimu ndoa yako, mheshimu mwenzako. Kuheshimu ndoa ya jambo la tatu inamaanisha kuilinda na kuitetea. Mtu ambaye anaheshimu ndoa yake anailinda, anaitetea. Unafanya kila juhudi kutetea ndoa yako isimame. Wakati mwingine watu wanaeneza uvumi, na hata kwako kunaweza kutokea kwamba kuna uvumi unaenea kuhusu mume wako, uvumi unaendelea kuhusu mke wako, uvumi tu. Lazima ujitokeze kutetea hiyo ndoa. Kuna wengine ukiangalia jinsi wanavyoshughulikia mambo ni kana kwamba ulikuwa umengojea siku mwenzako atakapopatikana na kosa umwache. Na unajua kama unatafuta kosa litokee, makosa yatatokea kila mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, baada ya kusema hivyo, mtu mmoja zamani alisema huwa tunaelewa kitu jinsi kilivyo kwa kuelewa upande kinyume, upande huo mwingine kinyume na hicho kitu. Sasa tutaanza na kinyume na tuangalie jinsi watu wanavyokosea ndoa zao heshima. Tuanze na hiyo njia ambazo watu wanakosea ndoa zao heshima. Na kabla sijakupa mambo mawili matatu hivyo, tumesoma maandiko mawili. Waibrania sura ya 13 na mstari wa 4 ikasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Alafu ikaongeza ikasema Mungu atamhukumu mtu ambaye ni mzinifu na mtu ambaye ni muasherati. So, kwa hivyo ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yake yawekwe yakiwa safi. Safi. Kwa hivyo wakati mtu anachafua malazi amekosea ndoa heshima. Wakati mtu amekuwa mzinzi amekosea ndoa yake heshima. Alafu nikawasomea kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 3. Alikuwepo mfalme anaitwa Abimeleki. Kipindi hicho Ibrahimu alikuwa ametorokea nchi ya Abimeleki mfalme. Alafu Ibrahimu mwenyewe kwa sababu ya uoga wake wakaambiana na mke wake Sara kwamba tutakuwa tukiitana ndugu dada. Sasa Abrahamu alipoulizwa na huyu nani huyu mrembo hivi, akasema dada yangu huyu. Aha, Abimeleki akamchukua akaenda na yeye, Ibrahimu akabaki bila mke. Lakini usiku huo kabla ya Abimeleki kumfanyia Sara chochote, akalala akaota ndoto, na katika hiyo ndoto Mungu akamwambia Abimeleki, mimi nakuchukulia kama tayari ushakufa. Sasa mbona? Kwa sababu umechukua huyo mwanamke uliye naye ni mke wa mtu. Hivyo ndivyo Mungu anaheshimu ndoa. Anaweza akaua mtu kwa sababu ya ndoa yako. Na wewe je?
Mungu anaweza kuua mtu kabisa, amuue kwa sababu ya hiyo ndoa yako. Alitetea Ibrahimu na Mungu alikuwa karibu kumuua Abimeleki. Abimeleki akalia mbele za Bwana akasema, mimi sikuwa na ufahamu tena, nilimuuliza mwenyewe akasema ni dada yake, hakusema ni mke wake. Na Mungu akamwambia, ndio maana nilikuzuia usimsogelee na usimfanyie mabaya. Na yani, sikiza, utasoma hiyo hadithi polepole. Yani Mungu alifanya mwili wa Abimeleki ukuwe paralyzed. Hangeweza kufanya chochote na mke wa wenyewe. Na sio yeye peke yake, yeye na wafanyikazi wake wote. Sasa aliporegesha mke wa wenyewe ndio akaambiwa huyu mtu ni nabii, waombee sasa mashini zenyu zianze kufanya kazi. Pokeeni muujiza tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaheshimu ndoa sana. Na wewe lazima ujifunze kuheshimu ndoa sana. Mambo matano ambayo mtu anaweza kufanya na aikosee ndoa yake heshima. Kwanza, uzinzi. Uzinzi. Unapokuwa mtu mzinifu, umekosea ndoa yako heshima mara moja. Hicho kitendo ambacho huwa unatenda na mume wako ama na mke wako peke yako, ukienda kukitenda na mtu mwingine, hata wewe ningependa ujaribu kufikiria sasa hivi, ufikirie vile huwa mnafanya ama vile mmekuwa mkifanya na mkeo, huyo mkeo aende akafanya na mwingine hivyo. Na kama wewe ni mke wa mtu, ufikirie hicho kitendo huwa mnatenda na mmeo, sasa huyo mume ameenda kukitenda na mwingine. Ni jambo ambalo linachukiza, ni jambo ambalo linachafua sana. Na ndiyo maana katika Torati ya Musa, Musa alikuwa ametoa maagizo ambayo alipata kwa Bwana, ambaye alikuwa yanasema kwamba mtu akiacha mke wake, hamtaki, ampe talaka, alafu yule mke wake akachukuliwa na mtu mwingine akaoleka huko, alafu baadaye huyo mwingine akamwacha, yule mume aliyekuwa amemuoa mara ya kwanza haruhusiwi kumchukua tena, maana mke wake alishachafuliwa. Hilo ndilo neno lilitumika na Musa. Sasa mke wa mtu ama mume wa mtu akilala na mtu mwingine ameshachafuka. Kwa hivyo tendo la ndoa linapofanywa nje ya ndoa linakosea ndoa heshima kwa kiwango kikubwa. Pili, jambo la pili, unakosea ndoa yako heshima kwa kutomheshimu mwenzi wako. Yaani kukosa kumheshimu mumeo, umekosea ndoa yako heshima. Kukosa kumheshimu mkeo, umekosea ndoa yote heshima. Huyo ulio naye unahitajika kumheshimu. Watu wajue unamheshimu, yeye mwenyewe ajue unamheshimu. Najua hii Biblia tunasoma Biblia moja, lakini ina watu wanaitafsiri vile wanavyopenda wenyewe. Kwa mfano, kuna watu wanajua Waefeso sura ya 5 mstari wa 22, enyi wake watiini waume zenyu. Wamejua mahali ambapo wake wameambiwa waheshimu waume zao, hiyo wanajua. Lakini wanaume hao hao hawajui waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7 imesema ukae na mke kama chombo kidhaifu ukimpa heshima. Hiyo huwa hawaoni wakisoma. Kwao hawaioni hiyo. Lakini wamejua mke ni jukumu la mke kuheshimu mume wake. Na niliwaambia juzi, hata Biblia unaweza kuisoma na ukaitafsiri kulingana na tamaduni ya kwenyu. Wewe unafikiria ni Biblia unahubiri, kumbe uelewa wako wa Biblia umeshaathiriwa na tamaduni ya kwenyu. Kwa hivyo ukisoma Biblia ni kama mtu ambaye amevaa miwani ya utamaduni wao na unaona mambo kutoka kwa mtazamo wa utamaduni wenyu. Kwa hivyo heshima ni pande zote mbili, mke amheshimu mmewe na mme amheshimu mkeo. Usimwaibishe mke wako mbele ya watoto, usikurupuke na matusi mbele ya watoto unamwaibisha, alafu tena unataka akusupport. Umemkosea heshima. Wengine wanakosea wake zao heshima mbele ya watu wengi, Labda ni mko pale mmetoka ibada, vile unavyomsemesha, vile unavyomuongelesha, mazungumzo ambayo hayana heshima. Vivyo hivyo kuna wanawake wengine ambao nilikuwa karibu kusema wanakichaa, lakini nimetoa hilo neno. Ukimwona vile anavyosemesha mume wake, unaona kweli kuna kasoro nyingi sana. Mume wako sio mtoto wako, na huwezi kumsemesha vile unavyotaka. Wewe harakisha, unapaza sauti na kuongea na sauti kubwa ambayo inaonyesha utovu wa heshima. Kwa hivyo kama unaheshimu ndoa, heshimu mwenzako ambaye mmeoana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tatu, ndoa inakosewa heshima. Na hii mnisikize, ni ndefu kidogo lakini ni sawa, lazima tuiseme. Wakati mtu anazungumza ovyo ovyo na bila aibu kuhusu mambo yao ya kitandani. Mambo yao ya kitandani. Tendo la ndoa. Unasimama mbele ya watu unaambia hata kama ni rafiki yako, hata kama ni kaka yako, hata kama ni dada yako, hata kama ni mkutano wa wazee peke yake, lakini unaongea juu ya mke wako vile huwa mnafanya kitandani, unaeleza na unaeleza kwa maneno mengi sana. Sasa huo ni utovu wa nidhamu na ni kumkosea mwenzako heshima. Sasa kwa hili, nyinyi ikina mama muniwie radhi, lakini utafiti ambao mimi mwenyewe nimefanya umeonyesha kwa kiwango kikubwa wanawake wakati mwingine wakianza kuongea maneno ya kitandani wanakosa break, wanakosa vizuizi. Unapata mtu ameeleza sana kile ambacho kilitendeka kitandani mpaka mke wa mwenzako anaanza kutamani mumeo, lakini aliyefanya atamaniwe ni wewe, vile ulivyozungumza. Ha? Unaeleza vile alifanya kazi mzuri. Inaweza kuwa ni kazi nzuri alifanya ama mbaya, lakini kwa vyovyote vile bado ni aibu unaleta. Ukizungumza kuhusu hiyo kazi nzuri aliyokufanyia mpaka ukajihisi vizuri sana, basi umemvua nguo. Unajua ukielezea hilo tendo unaelezea mtu mwingine umevua mumeo nguo. Sasa hata wakati anasimama mbele ya watu hivi ni kama wanamuona uchi wake. Yule ambaye alikuwa anakusikiza anaona amuona uchi wake vile alivyo. Na wengine wanaeleza vitu vingine vya ajabu. Wazee mlio hapa mniwie radhi, lakini lazima tuambizane haya ili tusaidiane. Mwingine mpaka anaelezea uume wa huyo mumeo umekaa namna gani, mkubwa, sijui uko namna gani, unaeleza maneno mpaka kama hayo yote, alafu unatarajia huyo mume aheshimike. Mimi nasema ni mdogo sana, mwingine mkubwa, mwingine sijui nini, anajua kufanya hivi na hivi. Unapoongea, nimesema carelessly and shamelessly, unaongea ovyo ovyo kuhusu mambo ya kitanda na unaongea bila utaratibu, unakosea ndoa yako heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si hata kuna wanaume wanaongea hayo maneno. Nasema mke wangu ni hatari sana, tukianza hatosheki, lazima sijui nini nini. Sasa unafanya mwanaume mwingine anafikiria mimi nitamweza, wewe umeshindwa, lakini mimi nitamweza. Sasa tujichunge. Tunda la Roho, katika tunda la Roho moja ni kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na kiasi. Sasa mimi huwa sipendi neno la Kiswahili kiasi, maana ni kama limepungukiwa. Lakini Kiingereza inasema self control, uwezo wa kujidhibiti na kujizuilia. So kuongea kila kitu ambacho unasikia kuongea. Kama umefurahia sana kwa sababu ya mambo yaliyotendeka kitandani, ni ya kwako, mwambie aliyekufanyia. Ndio maana yeye ndio mwenzako, mwambie kwa kweli nimefurahia sana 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 sana, na ningependa kukushukuru sana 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 sana. Rudia tena umwambie vile ulisikia. Acha kuenda kuambia wengine. Unawaambia kwa nini? Wakati fulani tukiwa chuoni, mahali nilikuwa nasomea, kulikuwa na ushirika wa wanawake, na mke wangu alikuwa sehemu ya ushirika huo. Sasa yuko mama mmoja alikuja kwa ushirika huo, na wamama ni rahisi kujikuta wameingia barabara ya kuongea hayo mambo. Sasa wakajikuta tu, sijui ilianzia wapi, lakini ikafika hapa. Mmoja akaanza kueleza vile kitandani huwa kunakuwa. Mke wangu akakuja kuniambia kama amekwazika sana.
Huyu mama naona kama kichwa chake hakiko sawa, vile anavyoongea mambo ovyo ovyo. Mahali nimezaliwa kuna methali moja huwa inasema, si methali nzuri sana lakini ni methali tu ya kujifunzia. Inasema wanawake hawana rika. Eti wanawake hawana rika. Ina maana kwamba kunaweza kuwa na bibi na mama na msichana wake, wakianza kuongea wasipojichunga wataongea kila kitu bila kujua huyu ni bibi na huyu ni mama na huyu ni binti yake. Watafunguka na wazungumze kila kitu. Haya, niache hayo. Nne, unakosea ndoa yako heshima unapomuinua mtu mwingine juu ya mwenzi wako. Ukimuinua mtu mwingine sana, we ni mwanamume unasifu mwanamke mwingine sana vile alivyo, anajua kuchagua nguo, anajua kuvaa vizuri, amejua kujipodoa. Ona hata nguo inaendana na mwili wake jinsi ulivyo. Yaani anajielewa, na unamsifia mwingine zaidi ya mkeo. Sasa wewe umekosa heshima. Mwanamke mwingine naye anazungumza juu ya mwanamume mwingine jinsi anavyojua kutunza mkewe. Inawezekana unasema ukweli. Huenda ikawa si hudanganyi, unasema ukweli, lakini unakosea ndoa yako heshima. Yaani unamuinua mtu mwingine zaidi. Na sisi wachungaji tumejikuta kwenye vita kwa sababu kina mama wanasifu wachungaji mpaka mmeo anaingiwa na wivu. Si kunatokea mambo kama hayo? Msifu mchungaji na kuonyesha ni kama umempenda sana. Mchungaji ana mke wake. Mchungaji ana mke wake. Na wewe una mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huenda ikawa miaka hiyo ulikuwa unaoleka, hungependa kuolewa na mchungaji miaka hiyo. Maana wakati unaoleka wachungaji walikuweko bado. Si ati ndio wameanza kuwepo. Alafu kachagua huyo uliyechagua. Sasa unaposifia mtu mwingine sana kuliko yule ambaye mko naye katika ndoa, unakosea ndoa yako heshima. Maana unafanya mwingine aingiwe na wivu, na huo wivu ni wa kawaida. Ndoa isiyo na wivu haijakamilika. Kama utaruhusu mtu yeyote acheke na mke wako, anacheka mpaka anamgonga kwenye mabega hapa. Anasema, kweli. Mpaka anamsukuma hivi. Na wewe uko hapo unafurahia sana vile anavyosukumwa na hauoni uchungu kwa moyo, basi hiyo ndoa yenu ilishakwisha kitambo. Lakini mtu yeyote ambaye kweli kabisa ameolewa ama ameoa, lazima wivu uingie. Unaitwa wivu ambao unawezesha ndoa kuendelea. Mbona na Mungu ana wivu? Ukiabudu Mungu mwingine kando na yeye. Mbona? Kwa sababu sisi nasi ni bibi harusi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usisifu mwingine zaidi ya mwenzi wako wa ndoa. Alafu tano, ambayo ndio ya mwisho kwa kueleza mambo ambayo yanakosea ndoa heshima. Tulisema kuheshimu ni kuwekea kitu thamani, sio? Na wale ambao wamesoma maneno ya elimu ya biashara wanajua thamani ya vitu huwa inapimwa na nini. Hebu niwaulize swali. Ukitaka kupima thamani ya kitu unapima kwa nini? Unatumia nini kupima? Urefu, unono, rangi, uzito, unatumia nini? Ukiweka bei ya kitu unaweka kulingana na nini? Unatumia nini kupima? Ukitaka kujua kama hii suti na ile gani ambayo ina thamani kubwa, inalingana na nini? Pesa, thamani ya pesa. Kwa hivyo tunasema money is a measure of value. Pesa ndio huwa zinapima thamani ya kitu. Kwa hivyo kama kuna nguo zinauzwa, huulizi hii ni kilo ngapi na hii ni kilo ngapi, unauliza hii ni shilingi ngapi na hii ni shilingi ngapi. Alafu unasema ile ina thamani kuliko, kulingana na nini? Thamani ya pesa. Haya, kwa hivyo unakosea ndoa yako heshima Ikiwa utatoa pesa nyingi na muda mwingi kwa vitu vingine zaidi ya ndoa yako. Muda na pesa. Ikiwa utatoa muda mwingi, if you give more money and more time to other things more than your marriage, ukitoa muda wako mwingi na pesa zako nyingi kwa watu wengine ama mambo mengine kuliko ndoa yako, basi ndoa yako ina thamani ndogo. Ndoa ina gharama, ndoa ina gharama. Ili ndoa iendelee vizuri ina gharama. Ina gharama ya kununua nguo nzuri, ina gharama ya kununua pete nzuri, ina gharama ya kwenda kula chakula mahali pazuri, ina gharama ya kusafiri pamoja, ina gharama ya kufanya mambo mengi ambayo yanaonyesha unathamini ndoa yako. Inagharimu muda, unakaa muda mwingi na yule ambaye mmeoana na yeye. Najua wengine wanachukizwa haraka, hawajajua jinsi ya kuzungumza na wale ambao wameoana nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoa nyingi zimekosewa heshima. Yaani mtu aheshimu ndoa yake. Sijui kama unajua, hata kama tunaona ni siku nyingi, mambo ya kujifunza ni mengi na hayawezi toshea kwa siku hizo zote. Moja ya vitu ambavyo huwa anafundisha ni kuhusu ushirikiano katika ndoa. Kuna mahusiano mengine wale wanandoa wawili sio washirika wanaoshirikiana, lakini mmoja ni bosi, mwingine ni mfanyikazi. Kuna ndoa ziko hivyo. Ukitaka kujua kama ni hivyo, angalia mahali ambapo mmoja anafika anakaa chini, mwingine anashughulika na kila kitu. Yaani hata remote ambayo imemkaribia hapo anaitana, mama fulani njoo unipatie remote, na iko karibu na wewe hapo. Wewe unataka kusema una partner ama uko na mfanyikazi? Tuheshimu ndoa zetu jamani. Onyesha watu ya kwamba unaheshimu ndoa. Onyesha watu kwamba unaheshimu mkeo, unaheshimu mmeo. Wafundisheni watoto wenu kwamba hiyo ndoa yenu ina heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watoto wetu wanaendelea kuwa wakubwa, ukimsikia mtoto amejibu mama yake vibaya, unamuita na kumkemea, huyu ni mama yako, nisisikie tena. Wakati wanaendelea kukua na unaona mtu ametumwa na baba yake na hajasikia, wewe ni jukumu lako kama mama kumuita, we, baba yako akikwambia kitu unakifanya haraka, unaonyesha heshima. Wewe umemheshimu mume wako, watoto watamheshimu. Umemheshimu mke wako, watoto watamheshimu na yeye, kwa sababu wewe umekuwa mfano kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Watu wote inajumuisha hata wawili walio katika ndoa hiyo waiheshimu. In fact, hao wawili ndio wanatakiwa watangulie kuheshimu ndoa yao, alafu wengine waiheshimu. Amen. Ni jinsi gani tunavyoweza kuheshimu ndoa zetu? Tujiepushe na maneno au matendo ambayo yanaweza kudhuru ndoa. Jiepushe na maneno au matendo yanayoweza kudhuru ndoa. Maneno au matendo. Kuna maneno si mazuri kuzungumza. Mtu mmoja alisema, kuna mzee mmoja alizoea kumtukana mke wake na kumuita kondoo. Baada ya kumuita kondoo mara nyingi, mpaka unaona tabia za kikondoo kondoo zimeanza kuonekana. Kwa sababu maneno yana nguvu. Maneno yanaumba. Ha? Zuia maneno ambayo yanaweza kukuharibia ndoa. Unaweza ukazungumza maneno ambayo hayatasahaulika miaka yote. Miaka yote. Na ningependa kuwajulisha kwamba moyo wa mwanadamu ukishaamua jambo, kuugeuza ni vigumu. Wacha niwape kisa kimoja kuhusu maisha yangu. Wakati nilikuwa umri wa miaka 15, Dada yangu alikuwa ameolewa mahali fulani. Sasa nikienda shuleni, nilikuwa nasoma sekondari, napitia kwake, alafu ndo nenda shuleni. Sasa dada yangu na mimi ndo kitinda mimba, napita huko, alafu ndo nenda shuleni. Sasa siku moja alikuwa ameandaa chai, na chai ilikuwa tamu yenyewe. Nikakunywa, nikafurahia. Alafu kulikuwa na mkate. Kwetu nyumbani hatukuwa tunakula mikate wakati mimi nakuwa. Tulikuwa tunakula muhindi wa kuchemshwa ama ugali uliobakia baada ya kula usiku ama tu chai. Alafu naenda shuleni. Mikate haikuwa inaonekana sana. Siku hizi ndo naona mikate inaonekana tu ovyo kila mahali, lakini haikuwa hivyo. Sasa huko kuna mkate umepakwa siagi, nikakula nikafurahia, nikauliza, na chai imebaki uniongezee? Wewe, yale maneno niliambiwa na dada yangu yaliniuma. Aliniambia, usidhanie hapa ni kijijini kama kwenu, hapa ni mjini, kila kitu kinanunuliwa. Hilo neno nikaliweka moyoni mpaka sasa. Na kuanzia hiyo siku nikaamua ya kwamba kila mahali nitakakokwenda, kwa kawaida nitakuwa ninakunywa chai kikombe kimoja na sitazidisha, ili pasitokee siku ambayo mtu ataniaibisha tena akitumia chai. Kwa hivyo nikija kwako, utafute kale kakombe kadogo uniwekee chai, tayari nimeshiba, sitaki nyingine. Na kwangu nikaondoa chai. Naweza toka kwangu nyumbani bila kunywa chai, wala haitanisumbua. Siwezi gombana na mke wangu kwa sababu chai imechelewa. Hilo nilifuta. Sasa ikiwa kijana mdogo wa miaka 15 anaweza kufanya uamuzi aufuate miaka yake yote, na mwenzako ambao umeoana na yeye, unaweza ukasema neno moja likabadilisha moyo wa mwenzako huyo katika ndoa milele. Utajaribu kulifuta, utajaribu kubembeleza, utajaribu kununua zawadi, utajaribu kufanya kitu chochote ambacho unajua ili angalau ubadilishe hali, lakini mambo yamebadilika. Kama unaheshimu ndoa yako, chunga ni maneno gani unazungumza, ni matendo gani unatenda, maana neno moja, tendo moja linaweza likafanya ukapoteza hiyo ndoa. Unajaribu kuifuata lakini ilishapotea, imekuponyoka. Usizungumze maneno ya kudhalilisha mwenzako. Usizungumze maneno ya kumdunisha mwenzako. Usizungumze maneno ya kumkejeli mwenzako. Wakati mwingine unaweza kufanya utani ambao mwenzako hapendi, achana nao. Kama hapendi utani wa namna hiyo, achana nao. Unaweza kuzungumza maneno ya kumchokoza mwenzako mpaka anakasirika. Unaweza kukaa karibu na mchumba wa mtu mwingine sana na mnacheka cheka na yeye, na huyu naye anaumia ndani ya moyo, anaendelea kufanya maamuzi. Ni vizuri ufikie mahali ambapo utajenga misimamo thabiti kwamba hautavumilia hisia za kuvutiwa na mtu mwingine kando na mwenzako. Hizo hisia huwa zinakuja mara moja moja, maana wewe ni binadamu. Mtu akikuongelesha vizuri unaanza kumpenda. Mtu akikaa vizuri unampenda, maana unaona vile alivyo mzuri. Tutaona watu wengi wazuri, lakini kama unaheshimu ndoa yako, hata kama wataongea vizuri namna gani, bado unatetea ndoa yako isimame. Heshimu ndoa, heshimu ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali hizi tamthilia mnazotizama kutoka kwa television zikuwe ndio zinakuelekeza vile utaishi. Tamthilia hizo ni hatari. Ati unaona mke wa mtu kwa tamthilia amechapa mumewe kofi, pa! Na wewe unaenda kujaribu kwako. Ati naye mwanaume anajikaza tu, anasema unajua ndoa za kisasa Mwanaume hata ukichapa kofi wewe unavumilia, maana wewe ni mwanaume, wewe ni mungwana. Ndoa za kitamaduni mwanaume ndiye anachapa mkewe kofi. Ndoa za kisasa wanawake ndio wanazaba makofi wanaume. Lakini mwanaume hafai kuongea, maana yeye ni mwanaume, Yeye ni gentleman. And a gentleman does not fight a woman. Unaona kaa hivyo. Acha kufuata tamthilia. Fuata maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke mwenzi wako huyo, yeye kwa Mungu ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, binti wa Mungu, na kile unachomfanyia Mungu atakuwajibisha. Vizuri kuheshimiana. Kila mtu anapenda kukaa mahali pana heshima, sivyo? Ungependa kukaa mahali ambapo unaheshimiwa na unaheshimika. Lakini na wewe kama unataka kuheshimiwa na kuheshimika, basi na wewe heshimu mwingine, heshimu mwenzako. Basi naona muda wangu umekwisha na nataka nikomee hapo kwa leo. Heshima izidi, tuheshimu ndoa zetu katika kila namna, na tukiheshimu Mungu atatubariki. Sema amina. Amen. Sasa nilikuwa karibu kuuliza swali lakini nikajizuia tu. Niulize ni wangapi wanajihisi kweli kuheshimika katika ndoa zao. Nilikuwa karibu kuuliza lakini nikasema niache. Ama ningeuliza ili tuweze kubainisha mbivu na mbichi hapa. Watu ambao wanajihisi kweli wameheshimika katika ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa bahati mbaya mke wangu hakuja. Sasa niliambiwa na mtu, ukitaka kujua kama mwalimu anachofundisha kwake kiko sawa, unaangalia mke wake, usimwangalie yeye, unaangalia mke wake. Ukiona mke ni kama anakubaliana, unajua mwalimu anasema ukweli. Ukiona mke ni kama sura imebadilika, unajua hapo na uongo fulani. Mchungaji mmoja mgeni, kama vile nimealikwa hapa na mchungaji Masanyiwa, alikaribishwa mahali akatandika injili kweli kweli. Alafu alipomaliza akasema, na ikiwa uko hapa na unajua mmeo hajaokoka, naomba usonge mbele kwa ajili ya maombi ili tuombe Mungu aokoe mmeo. Sasa mama mchungaji akawa ndo wa kwanza kufika hapo. Sasa mchungaji mgeni, maana alijua huyu ni mama mchungaji, akainama akamwambia, samahani mama, nilikuwa namaanisha kama wale ambao waume zao hawajaokoka, si wewe. Na mke, unajua mke wa mchungaji alifika mbele na akainamisha kichwa hivi. Sasa akamwangalia akiwa hapo juu akasema, ndio maana nimekuja. Kama umeuliza wale ambao waume zao hawajaokoka, ndio maana nimekuja. Unajua mkeo ama mmeo ndiye anajua kama umeokoka. Wewe unaweza kutudanganya sisi wengine wote. Anayejua ni huyo mliokaa karibu na yeye. Anajua, anaweza kukutolea ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, niruhusu watu wawili kama kuna mtu ana kitu cha kusema ama ufafanuzi anahitaji kulingana na somo la leo. Unajua watu wakati mwingine wanauliza maswali yenye yako kila mahali, lakini kulingana na somo la leo hasa, kama una jambo la kusema unyoshe mkono upewe microphone, unaweza kuuliza swali ama kutoa comment na Mungu atakubariki. Haya, sijaona mkono aha, ndio. Naona mkono wa kwanza. Wakati mwalimu anafundisha na watu hawaulizi maswali, huwa kunakuwa na uwezekano mara mbili. Aidha umeelewa kila kitu vizuri na kimekuingia na umekubaliana nacho, ama pili hakuna kitu umeelewa, kwa hivyo huwezi kuuliza. Haya,
Mimi sina swali ila nina comment na kwamba semina hii tunapata vitu vipya sana, na nafikiri watu watakubaliana mimi kwamba sicho ambacho walitarajia. Ni vitu vipya sana, si vitu ambavyo watu walitarajia kwenye semina nyingi ambazo zilishawahi kupita, ambazo mimi nilishawahi kuhudhuria. Ni somo zuri sana. Asante.
Asante sana. Haya, wa pili wa mwisho, ikiwezekana awe mama. Na wale ambao wanaenda nyumbani kama hawajaruhusiwa na mchungaji, tutawaomba waheshimu mchungaji. Sawa. Haya, mjumbe wetu, rafiki yangu huyu. Yeye ndiye alinipokea mara ya kwanza. Kama angesema nisirudi nisingerudi. Haya, karibu.
Asante sana mwalimu wetu. Kwa kweli kama alivyotangulia mjumbe aliyekaa kwamba tunapata vitu vizuri na vipya. Mungu akubariki sana. Na mimi najilaumu kwa siku ambazo sijaweza kufika, lakini leo nimefika. Bila shaka yawezekana nimevuna sawa sawa na wale waliofika mara ya kwanza. Swali langu
Hauwezi kuvuna kama wale waliofika mara ya kwanza. Ni vizuri nisikufariji bure. Yale umekosa ya jana na ya juzi kwa kweli ni mengi na mazito. Alafu tena leo kwa hasara yako umekuja peke yako. Wapi mama? Sawa sawa, endelea.
Asante sana. Nikazani ule mstari unaosema kwamba waliokuja jioni na nani. Anyway, mimi sio mwana theolojia, utanifafanulia.
Sawa.
Baba, umetufundisha jambo moja hapa kwamba tuzizungumze zungumze ovyo mambo ya kitandani. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo unaikosea heshima ndoa yako. Swali langu sasa, akaja kama bwana mdogo hapa, sema bwana, mimi ni mgeni katika ndoa yangu, sina muda mrefu. Sasa ABCD ukimpa utakuwa umekosea ndoa heshima.
Unajua wakati ulipoanza swali nilifikiria umeshika kile umesema. Ulisema nimesema usizungumze ovyo ovyo. Ina maana kuwa unaweza ukazungumza, lakini isiwe ni kiholela tu kila mahali unaelezea mke wako vile alivyo mke wako. Hata yeye akija kukuuliza usianze kusema kwa mfano mimi na mke wangu. Wewe zungumza mambo ya jumla bana. Acha kumvua mwenzako nguo. Elezea tu kijumla mambo haya huwa yanaenda hivi. Na sijui hapa mchungaji Masanyiwa, sijui hapa, lakini mashauri ya kuandaa watu kwa ndoa sana sana kama kwetu yanafanywa na mchungaji, na anafuata utaratibu wa masomo yote ya muhimu. La mwisho kabisa huwa linakuwa hilo la tendo la ndoa wakati wamekaribia kufanya harusi. Lakini pia najua wale wanaomsimamia katika harusi wanaweza pia wakachangia hilo, na ni sawa. Kwa hivyo unaweza ukafundisha, hata unaweza kufundisha hata wakati nafikiri ni kesho tutaongea juu ya tendo la ndoa kesho, na tutaliongelea kwa undani sana. Lakini mimi nitajaribu sana, sitakuwa nikisema mke wangu kwa mfano. Sasa hizo tabia si nzuri, pawe na heshima. Lakini swali nzuri, asante sana mjumbe. Kuna mwingine wa mwisho? Haya,
Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Mimi ninataka kuongelea habari ya kuilinda ndoa. Katika habari ya kuilinda ndoa, kwa mfano nimewahi kushiriki tukio moja la mume na mke ambao ilikuja kudhihirika baadaye. Mke baada ya kukamatwa ugoni na mume wake, baadaye walipoanza kuhojiwa wakasema kwamba sisi huu ulikuwa ni mtego, tulikuwa tumeutega kati ya mume na mke, yani yule baba aliyekamata ugoni na mkamatwa ugoni. Sasa huyo baba akamwambia mke wake kwamba mimi majira ya saa kadhaa nitakuja kuwakamata, maana walikuwa wameishiwa pesa ya tumizi ndani. Sasa wakasema sasa tutapataje fedha ya kuendeshea mradi? Wakasema sasa, mke wangu, wewe tafuta baba yoyote mwenye hela umpende. Utakapompenda mtakwenda location fulani na majira haya na haya mimi nitawatokezea, nitakuja kuwakamata. Na kwa kuwa na hela atazitoa tu, tutaanzia hapo kupata mradi. Sasa mwanamke akakubali, sana jua hali ya hewa iliyoko nyumbani, akaenda akampenda baba mmoja anazo hela, wakakubaliana, wakapanga siku. Sasa baada ya siku ikafika, wakaenda location waliokuwa maisaini na mume wake nyumbani, wakaenda kule kule, kwamba wewe utakapofika kule usiwe na haraka, weka mbwembwe zenye muda fulani ili kusudi na mimi niwe nimefika. Sasa mwisho wa siku yule baba alifika, akaongea na pale reception kwamba nahitaji kuona wageni wangu walikuja kulala hapa. Chumba namba ngapi? Na wameniambia namba fulani. Basi akawa ameruhusiwa. Kafika akagonga, hamna, gonga hamna. Basi baada ya hapo ikaingia mamlaka sasa kuweza kuwalaza, maana walijua sasa issue imechafuka. Mwisho wa siku wakawa wamekamatwa sasa. Yule baba akaomba sasa, akajihukumu mwenyewe kwamba nitakapokuwa nimejulikana hii swala hili ni aibu kubwa kulingana na heshima aliyokuwa nayo. Sasa ikabidi ajihukumu mwenyewe pesa ambayo alitamka baba yule mume wa yule mwanamke. Yule baba akatoa ile fedha, yule baba akawa amesamehewa, akaachiwa, wakarudi kwa watu yani wale wananchi wakijua ni kwa aibu, lakini wenyewe kwenye familia yao walikuwa wanashangilia kwa sababu wamepata mradi wa kuanzia kama mtaji. Sasa swali linakuja, katika ndoa yao hawa pamoja walikubaliana, je, waliilinda ndoa au ndo waliichafua? Mwalimu, nataka kunisaidia, asante.
Yaani mwenyewe unavyozungumza unajibu tayari. Yaani kulingana na wewe vile unazungumza hata tayari umeshalijibu hilo swali. Unajua ukisikiza mazungumzo ya mtu unaweza jua ako upande gani. Kwa kweli walikosea ndoa yao heshima, na wote wawili ni wapumbavu. Lakini aliye mpumbavu zaidi ni mama. Mwili wako sio kitu cha kuchezewa vile watu wanafikiria. Una msimamo na heshima yako ya kulinda. Sio kila kitu ambacho unaambiwa na mume, hata kitu cha kujidhalilisha na kujiaibisha unafuata tu. Sasa hapo walikosa heshima, na imenikumbusha wakati ulikuwa unazungumza kweli Paulo alimwambia Timotheo kupenda fedha ndicho chanzo cha maovu yote. Pesa za aibu ni vibaya. Lakini wakati umekuwa ukizungumza umenikumbusha kisa, sijui chako kama unawajua hao ama ulisikia kama hadithi. Unawajua? Kanisani kwetu mimi nilitatua kesi ambayo yupo bwana mmoja ambaye alitamani mke wa mwenzake. Alimtamani mke wa mwenzake. Wote wawili wanafanya kazi kwa, sisi tunaziita matatu. Huku mnazihitaji hizi za kubeba watu. Si bajaji hizi ndogo. Hizi ni Nissan, Hiace. Hiace. Sasa hizo wote wawili ni makondakta wa hizo. Mke wa mume huyu ametamani mke wa mwenzake. Na wakati fulani wakafanya utani. Kuna kaneno fulani wanatumia wakati wewe ndo unafanya kazi kwa matatu ile, lakini unataka kupumzika, huwa unapatia mwingine aende nayo, inaitwa squad. Unipe ka squad. Sasa mpaka wakafanyiana utani, na mimi unipe ka squad nije kwako siku moja kwa mke wako, ka squad. Sasa mmoja akafikiria ni utani, kumbe mwenzake amemaanisha kutoka ndani ya moyo na amekuwa akitafuta nafasi. Sasa Sasa akaanza kumfuata mke wa mwenzake. Sasa siku moja mume huyu akajua kile kinaendelea na akamkemea na kumpigia kelelesha sana mke wake. Akamwambia, ili nijue kwamba wewe hujakubaliana na yeye, tutaweka mtego mimi na wewe. Utakubalia maneno yote ambayo anakuambia, mwambie sasa umekubali. Alafu utampa muda ambaye atakuja. Wakati anaanza kuja na mimi unanipigia simu. Anakuja na mimi unanipigia simu. Alafu wakati tu atakaribia hivi, aikiingia hivi, na mimi nitakuwa nimefika hapo nibishe mlango. Na kulienda hivyo. Wakati huo kuna kipindi fulani nilikaa bila gari, kwa hivyo nilikuwa tu nimetoka kanisani ndo nataka kwenda kupanda gari la kwenda nyumbani. Lakini nikakutana na mzee fulani tukaanza kuongea na yeye. Kwa hivyo wa kwanza yule ambaye alikuwa anaenda kwa nyumba ya mwenzake akatupita hapo. Akatusalimia, tukamuuliza, na leo mmefunga kazi mapema sana? Mbona kila wakati mnafunga saa 3 za usiku ama saa 4, lakini leo ni saa 12 na nakuona unapita. Sasa nataka kwenda kanisani kuomba. Tukamwambia ni vizuri. Kama unaweza ukafunga kazi kwa ajili ya maombi, basi unafanya vizuri. Akaenda. Baada ya dakika kama 2-3, mwenzake akafuata. Akamwambia, na leo nyinyi nyote mnatoka kazini mapema, kuna nini? Yeye naye akasema mama yangu yuko nyumbani na ni mgonjwa. Akasema sawa. Sasa wakapita wote wawili. Alafu na mimi nikaenda nikapanda gari nikaenda kwangu. Baada ya dakika kama 10 hivi nikapigiwa simu na mmoja yule aliyetangulia. Sasa pastor, nimeenda kwa kina fulani, nilikuwa nimeenda kuangalia mama yao ni mgonjwa, alafu amenipata huko akasema nafuata mkewe na anataka kunipiga, anataka kuniua. Sasa kilichotukia baadaye, maana nieleze kwa ufupi, ni kwamba huyo ndugu alikuja akakaribia, akabisha mlango, na huyu anazungumza na mmewe, akaingia, anakaribia, anakaa hapo. Wakati huyo aliingia ndani, bwana naye akaingia. Lakini alikuwa ameingia kwa haraka sana na tayari kuanza shughuli. Walikuwa wameanza kuvua nguo. Ndio huyo anaingia. Kama angechelewa dakika moja, kisa kingekuwa kibaya. Sasa huyu alipoingia alisema, huyu naye akaharakisha, akavaa hii suruali ndefu, kale kadogo kakaanguka. Alafu akakimbia mbio. Sasa hao nao huyu naye akachukua hii akapigia mke wake akamwambia, njoo uchukue hivi vitu vya mmeo. Sasa kesi hiyo ikanipata afisini. Nazungumza juu ya watu ambao walikuwa kanisani kwangu. Mimi najua kanisani kwenyu hakuna mambo kama hayo, nyinyi mmeokoka vizuri, lakini kwangu kulikuwa na mambo kama hayo. Sasa tulipokuwa tukiongea nikamwambia huyu bwana, hata kama ulikuwa unataka kudhibitisha chochote, huwezi kumtumia mkeo namna hiyo. Umemkosea heshima na adabu, na ni vibaya. So ulipotoa mfano huo ndo ukanikumbusha kisa hicho. Vibaya sana. Kwa hivyo lazima kila mtu ajiheshimu na aheshimu mwenzake. Alafu kuna kitabu fulani nilisoma kinaitwa Boundaries in Marriage. Katika ndoa kuna mipaka pia. Kuna mahali hutakiwi kuzidi na kuvuka. Kila mtu ana nafasi yake ambayo hutakiwi kuiingilia. Lazima mtu apewe nafasi yake na heshima yake. Amina. Haya, tufunge kwa ajili ya leo, alafu tutaendelea siku ya kesho. Kesho tutaongea juu ya tendo la ndoa. Tutakuwa na muda mzuri wa kuongea. Nitajibu maswali yote ambayo mtauliza. Yale yatanizidi, mchungaji yuko hapa, yeye anajua mengi zaidi, atanisaidia. Lakini tutazungumza mambo mengi sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitaka kunyosha mkono mwalimu wakati unauliza kukumbuka yale tuliyokuwa tunakumbuka, ila sasa ukasema tuishie hapo. Kwa hiyo haukuona huku, nilitaka na mimi ninyoshe mkono kwamba mimi nitaka kusema kwamba mimi nakumbuka yale mambo mawili uliyosema ya wanaume wanatoshea. Kuwa kuna waona wa mama, nenda kidogo hivi rudi, halafu kaa kwenye nani. Jabugeni anasema kwamba eti ameenda paso haijui hiyo. Naomba tusimame.
Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kwe. Tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen.